Baba yetu mtakatifu uliyeketi pa juu sana palipotukuka, unastahili sifa, utukufu, heshima. Baba, umejivika nuru kama vazi, umejivika heshima na adhama. Bwana wetu, nasema asante kwa kuwa Mungu wetu unatupenda. Baba, tazama muda huu ni saa 6, saa 6:30, ni muda unaoelekea saa 7. Bwana Yesu, tumeshaingia siku nyingine, tunasema asante kwa baraka zako, asante Mungu kwa neema yako ndani ya kutuingiza siku ya leo. Bwana Yesu, wewe ndio Mungu uliyetuvusha siku ya leo ya kuingia tarehe 3 mwezi wa 7. Bwana wetu Yesu, tunakushukuru kwa kuwa Mungu unatupenda. Baba, angalia watoto wako ambao wanaishi gerezani. Mungu, naomba rehema zako na neema yako ikawatawale. Watoto wako wengine wamelazwa hospitalini, Mungu, usiku wa leo. Baba, ninaomba neema yako, naomba rehema zako juu ya watoto wako kwa jina la Yesu na kwa damu yako Yesu. Baba, usiku huu kuna watoto wako Bwana wapo kwenye vifungo mbalimbali kwenye maisha yao. Ninaomba rehema zako Mungu na neema yako Baba, tunaomba rehema. Kama kuna mahali makosa yalishafanyika na hukumu ikatoka ya kwamba tuendelee kuishi kwenye vifungo, Baba, ninaomba rehema zako, naomba neema zako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nasimama kinyume sasa kuvunja hila zote za shetani ambazo zipo zinatushikilia maisha yetu. Nasimama kinyume kuvunja mikataba yote, mikataba yote ambayo shetani alitusainisha kwa kujua au kwa kutokujua, mikataba yote ya Freemason, mikataba yote ya giza ambayo vijana tulikuwa tumeisaini kwenye usiku wa manane, mikataba yote tulikuwa tumeisaini kwenye matendo yetu pasipo kujua. Baba, ninavunja nguvu za giza, ninavunja nguvu za mashetani, nguvu za kichawi ambazo zinaendelea kudumu kwenye maisha yetu, nazisambaratisha kwa damu ya Yesu. Ninang'oa kila ufalme wa giza kwenye maisha yetu, ninang'oa ufalme wa kichawi kwenye maisha yetu, ninang'oa ufalme wa mizimu kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninang'oa ufalme wa majini kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Nasimama kinyume kupinga maonezi yote ya wachawi katika maisha yetu. Bwana, wewe ndio Mungu ambaye umetuchagua, umetuita Mungu kwa majina yako ili tukuabudu, ukasema wewe ni wangu. Bwana wa majeshi, Baba uliyetuita Mungu si Mungu uliye dhaifu, wewe ni Bwana wa mabwana. Tena umesema Mungu, wewe ni Mungu uliye karibu, si Mungu uliye mbali. Umesema Bwana, tujapokuita, umesema Mungu utaitika, utatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyojua. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Bwana juu ya kanisa lako ambalo limekamatwa kwenye nguvu za giza. Naomba Bwana ukombozi juu ya watu wako Mungu waliokamatwa. Yawezekana Mungu tumekamatwa katika namna ya uzinzi. Baba, naachilia damu yako Yesu Kristo ikatutoe kwenye gereza la uzinzi, ikatutoe kwenye gereza la uzinzi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Maagano yote tuliyoagana na mapepo majini mahaba, maagano yote ambayo tuliagana kwenye zinaa, maagano yote ambayo tulipatana tulipokuwa tumeenda gesti, roho zote chafu za uzinzi ambazo zinaendelea kuishi kwenye maisha yetu, inawezekana kabisa sisi wenyewe tulikuwa tumezifuata hizo roho tukakubaliana nazo kwa kushiriki tendo la zinaa. Mungu, katika damu yako Yesu, sasa damu yako Bwana endelee kutukomboa, damu yako Yesu iliyomwagika kwa ajili yetu endelee kuandika msamaha, endelee kuomba msamaha Bwana, maana wanadamu Jehova ni wadhaifu, ni katika hali ya kujichanganya, ni wepesi kujichanganya katika uovu pasipo kujua madhara ya dhambi. Mungu, ninaomba rehema sasa, ninaomba rehema juu ya dhambi ambayo inaendelea kututafuna. Naomba rehema Jehova juu ya dhambi ya uzinzi ambayo inaendelea kututafuna. Damu yako Yesu Kristo endelee kututakasa, itutakase e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Vijana wote ambao tunaishi kwenye maagano ya majini ya uzinzi, maagano yote ambayo tunaishi Bwana kwenye mapepo ya jini mahaba yanaendelea kututumikisha, ninavunja hayo maagano kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nasimama kinyume kuvunja kila mikataba ya kichawi, nasimama kinyume kuvunja kila roho zote chafu za uchawi na uzinzi ambazo zinaendelea kututumikisha usiku wa manane, zinaendelea kutufuata kwenye ndoto, zinaendelea kutufuata kwenye ndoto. Ewe jini mahaba, naachilia damu ya Yesu sasa, ondoka mara moja, achilia nafsi zetu, achilia mioyo yetu, achilia miguu yetu, achilia via vyetu vya uzazi, achilia fahamu zetu. Ewe roho chafu, ewe roho chafu ya uzinzi, toka kwenye maisha yetu, Toka kwenye maisha yetu, toka kwenye maisha yetu usiku huu wa saa 7. Ewe roho mchafu wa uzinzi, na kuapisha kwa damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu juu yako ikuangamize wewe roho ya uzinzi, wewe roho ya uzinzi, wewe roho ya uzinzi, wewe roho ya uzinzi, toweka kwenye nafsi yangu, toweka kwenye moyo wangu, toweka kwenye nafsi yangu, toweka kwenye ufahamu wangu, toweka kwenye mwili wangu. Wewe roho ya uzinzi, achilia ndugu zangu, achilia ndugu zangu, achilia ndugu zangu kwa jina la Yesu Kristo. Na achilia moto juu yako, na achilia moto juu yako, na achilia moto juu yako. Wewe roho chafu ya uzinzi, wewe roho chafu ya uzinzi, wewe roho chafu unaenda sambamba na ulevi, wewe roho chafu unaenda sambamba na ulevi, na achilia moto juu yako, na achilia moto juu yako. Navunja agano lako, navunja agano lako, navunja mapatano yako. Wewe roho ya uzinzi, kama nilipatana na wewe kwenye baa, kama nilipatana na wewe kwenye gesti, kama nilipatana na wewe kwenye biashara ya wanawake wanaojiuza, kama nilipatana na wewe kwenye madangulo, ewe roho chafu, naachilia moto juu yako sasa. Mimi nimekombolewa, mimi nimekombolewa, nimetakaswa kwa jina la Yesu. Ayaondoka mara moja, toweka, toweka kwenye ufahamu wangu, toweka kwenye moyo wangu, toweka kwenye moyo wangu, toweka kwenye hisia zangu, toweka kwenye hisia zangu kwa jina la Yesu. Wewe pepo la uzinzi, kama ulipata nafasi katika namna ya kutazama picha za ngono, wewe pepo mchafu, kama ulipata nafasi kuingia kwenye maisha yangu kupitia picha za uchi, kupitia picha za kutazama picha za wanawake waliokuwa uchi, kutazama video za ex, ewe pepo mchafu, na kuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye maisha yangu, achia nafsi, toka kwenye maisha yangu, achia moyo, toka kwenye maisha yangu, achia nafsi, toka kwenye maisha yangu, achia ufahamu kwa jina la Yesu. Ayachilia moyo wa huyo mama, achilia moyo wa huyo mama. Kama huyo mama alikuruhusu kupitia madangulo, kama huyo mama alikuruhusu kuingia kwenye maisha yake kupitia mwanaume asiyemfahamu, ewe roho chafu wa uzinzi, navunja agano lako ndani ya huyo mama, navunja agano lako wewe pepo mchafu, wewe pepo mchafu uliyeingia ndani ya huyo mama, unayemtumikisha barabarani kufanya zinaa na kila mwanaume, wewe roho mchafu, wewe roho mchafu ambaye umeingia ndani ya huyo mama, unamtumikisha huyo mama kwenye uzinzi, kila mwanaume anamwona anafaa, na mwanaume yote anatembea naye anafanya naye uzinzi, hatamani kuendelea kuishi naye kwa sababu tayari wewe roho ya uzinzi umefanya mapatano naye, umemuoa, umemfanya kuwa mke wako. Wewe roho ya uzinzi ambaye umemfunga huyo mama, hutaki kabisa aolewe, nasimama kinyume juu yako, na achilia moto kwa damu ya Yesu usiku wa leo wa saa 7, usiku wa leo wa saa 7, na achilia moto katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, teketea na kuondoka, teketea na kuondoka kwa jina la Yesu. Ewe roho chafu, ewe roho chafu wa uzinzi, toweka pepo la zinaa, toweka pepo la umalaya, toweka pepo la umalaya kwa huyo mama, toweka mara moja kwa jina la Yesu. Naachilia moto katika damu ya Yesu, naachilia moto, teketea, haribika, haribika, haribika. Misingi yako naivunja, misingi yako naivunja, misingi yako naivunja. Wewe roho ya uzinzi, wewe roho ya zinaa, wewe roho ya uasherati, toka kwa huyo binti, toka kwa huyo binti. Wewe pepo mchafu ambaye unaingia kwa mabinti, unafundisha tabia mbaya ya ufilaji, unafundisha tabia mbaya ya ufilaji. Ewe pepo mchafu unaingia kwa mabinti, na achilia moto juu yako, toweka ndani ya huyo binti, toweka ndani ya huyo binti kwa jina la Yesu. Naja kinyume dhidi yako pepo mchafu wa zinaa, na achilia moto juu yako, na achilia moto juu yako, toweka mara moja. Mwachilie huyo binti, mwachilie huyo binti kwa jina la Yesu. Aya, ondoka, ondoka mara moja. Naachilia moto kwa jina la Yesu, toweka. Naachilia moto juu yako, naachilia moto, ewe pepo la zinaa, ewe pepo la umalaya, pepo la umalaya unafanya makao kwa huyo mwanamke, unafanya makao kwa huyo binti, ewe pepo la zinaa, ewe pepo la umalaya, pepo la ulawiti, ewe pepo la kufanya mambo ya usagaji, ewe pepo la kufanya mambo ya usagaji, ewe pepo la usagaji, ewe pepo la usagaji, wewe pepo la usagaji, wewe pepo la usagaji, kwa jina la Yesu Kristo naachilia moto juu yako, toweka. Achilia ufahamu wa huyo binti, achilia ufahamu wa huyo binti, achilia ufahamu wa huyo binti kwa jina la Yesu. Toweka, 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 naja kinyume dhidi yako na kujilia kwa jina la Bwana majeshi, naja kinyume juu yako na kujilia kwa jina la Bwana majeshi Yesu Kristo aliye hai, na kushinda kwa damu ya Yesu. Ewe pepo mchafu, wewe pepo mchafu, naachilia moto dhidi yako, naachilia moto dhidi yako. Aya, ondoka mara moja, chomoka, mwachie huyo binti, mwachie huyo mama, mwachilie mama anayefanya biashara ya kujiuza, mwachilie mama anayefanya biashara ya kujiuza. Wewe malkia wa kuzimu, wewe malkia wa kuzimu, wewe malkia wa uzinzi, wewe malkia wa uzinzi uliyefanya makao kwa huyo mama, na kuteketeza kwa damu ya Yesu, na kuunguza kwa damu ya Yesu, na kuunguza kwa damu ya Yesu, na kuunguza kwa damu ya Yesu. Ewe roho chafu ya zinaa, wewe roho chafu ya zinaa, na kuunguza kwa damu ya Yesu Kristo. Huna mamlaka ya kumtumikisha huyo mama, huna mamlaka ya kumtumikisha huyo binti kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu. Huna mamlaka ya kumtumikisha huyo binti katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto juu yako, anza kuondoka. Wewe roho chafu ya usagaji, roho chafu ya usagaji, roho chafu ya kujichezea sehemu za siri, roho chafu ya masturbation, roho chafu ya masturbation, anza kuungua na kuondoka, anza kuungua na kuondoka. We masturbation upande wa sisi wanaume, roho masturbation, we masturbation unaekaa kwa kwetu sisi wanaume, masturbation. Ewe roho chafu ya kupiga punyeto, roho chafu ya kupiga punyeto, roho chafu ya kupiga punyeto ambayo unatembea kwenye maisha yetu sisi wanaume, unatembea kwenye maisha yetu sisi wanaume, ninakuunguza kwa damu ya Yesu na kujilia kwa jina la Bwana majeshi, na kuunguza pepo mchafu masturbation, pepo mchafu masturbation unaekaa sehemu za siri, na kuunguza kwa damu ya Yesu. Anza kuungua na kuondoka, ungua na kuondoka. Pepo mchafu wa masturbation, pepo mchafu wa masturbation, achilia mara moja usiku huu, na achilia moto juu yako, na achilia moto juu yako. Pepo mchafu masturbation, pepo mchafu masturbation, pepo mchafu unayeharibu ndoa, pepo mchafu unayeondoa hisia kwenye ndoa, pepo mchafu unayeondoa hisia kwenye ndoa, na kuunguza kwa damu ya Yesu, na kuteketeza na kuharibu pepo mchafu masturbation, pepo mchafu unayeharibu ndoa za watu, pepo mchafu unayeondoa hisia kwa mwanandoa, pepo mchafu unayeondoa hisia kwa mwanandoa. Ninaachilia moto kwa damu ya Yesu, naachilia moto juu yako na kuunguza katika jina la Yesu, na kuunguza katika jina la Yesu, na kuteketeza na kusambaratisha na kusambaratisha na kusambaratisha na kusambaratisha. Toweka mara moja. Achilia familia yangu, achilia familia huyo kijana, achilia familia huyo mama, achilia familia huyo kijana, achilia uzao wake, achilia uzao wa huyo mama, achilia uzao wa huyo mama, achilia uzao wa huyo mama katika jina la Yesu. Aya, naachilia moto juu yako, pepo mchafu, pepo king'ang'anizi, pepo king'ang'anizi unayeng'ang'ania maisha yake, naachilia moto mara moja na kuaibisha wewe pepo mchafu. Wewe ni pepo mchafu, wewe ni pepo mchafu ambaye umejipanga kuondoka na huyo kijana kwenda naye jehanamu kwa sababu ya tabia yake ya uzinzi na uasherati na tabia yake ya masturbation. Wewe pepo mchafu uliojipanga kuondoka na huyo binti, natuma moto juu yako, natuma moto juu yako, pepo mchafu wewe, toweka. Achilia hiyo nafsi, achilia huo moyo, achilia huo moyo, achilia huo moyo, achilia huo moyo kwa jina la Yesu Kristo. Toweka, haribika mara moja. Wewe pepo mchafu unayetembea kwenye mabweni ya wanachuo, pepo mchafu unayetembea kwenye mabweni ya wanachuo, wewe pepo mchafu wa masturbation, pepo mchafu wa kufanya vitendo vya usagaji, pepo mchafu unayefanya matendo ya ushoga, pepo mchafu unayeharibu vijana wa kiume, unawafundisha tabia ya ushoga, iwe kwenye shule ya watoto wadogo wa nasale, pepo mchafu wa ushoga, pepo mchafu wa kufanya tabia ya masturbation, pepo mchafu wa kuchezea sehemu za siri wasichana na kwa wanaume, pepo mchafu unayefanya vitendo vya masturbation, pepo mchafu unayefanya vitendo vichafu vya usagaji, pepo mchafu unayefanya vitendo vichafu vya ushoga. Nimekutambua wewe ni pepo mchafu wa kaburini, pepo mchafu wa kuzimu, pepo mchafu wa kuzimu ulijipanga kuharibu kizazi cha sasa. Kwa jina la Yesu Kristo nasimama kinyume dhidi yako, ninakuaibisha wewe pepo mchafu, wewe pepo mchafu, pepo mchafu unayekaa sehemu za siri, pepo mchafu unayepita kwa njia magongo, kwa njia ya chakula, pepo mchafu unaingia kwenye maisha ya watu katika njia ya mavazi, pepo mchafu unayepita kupitia nguo za ndani, unapata nafasi kuingia sehemu za siri za wanadamu, pepo mchafu uliyekaa kwenye nguo za ndani za kike, pepo mchafu unayekaa kwenye nguo za ndani za kiume, pepo mchafu unayejificha kwenye nguo za ndani za kike, pepo mchafu unayejificha kwenye nguo za ndani za kiume kwa ajili ya kuleta tabia ya ushoga, kwa ajili ya kuleta tabia ya ushoga na usagaji.
Naja kinyume dhidi yako na kuunguza na kuteketeza pepo mchafu uliyeingia kwetu kwa njia ya mavazi. Teketea na kuondoka, teketea na kuondoka pepo mchafu, na kuunguza katika damu ya Yesu. Na achilia moto dhidi yako, na achilia moto dhidi yako pepo mchafu unayepata nafasi kupita sehemu zetu za siri, kufanya makao sehemu zetu za siri, kuleta uharibifu kwenye kizazi cha sasa. Ninakuunguza, ninakuunguza, ninakuunguza. Teketea na kuharibika, toweka, achilia kizazi chetu, achilia watoto wa shule, achilia vijana wa mitaani wawe huru katika jina la Yesu. Ewe pepo mchafu wa ushoga, pepo mchafu wa usagaji, na kuteketeza kwa moto katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Huna mamlaka ya kuangamiza hichi kizazi. Ewe pepo mchafu wa ushoga, pepo mchafu wa uzinzi na ushoga, huna mamlaka. Pepo mchafu wa uasherati, pepo mchafu unaharibu mioyo ya watu katika njia ya kuchati, pepo mchafu unaingia kwenye maisha ya watu kwa njia ya kuchati, pepo mchafu unayepata nafasi kwa njia ya kuchati, kwa njia ya kuchati sisi vijana, pepo mchafu unapata nafasi kuingia kutawala maisha yetu kwa njia ya kuchati. Wakati mwingi pepo mchafu unaingia kwa namna ya sex chati, pepo mchafu katika namna ya maneno machafu ya kuchati. Pepo mchafu tunakupa uhalali kuingia kwenye maisha yetu. Sasa nimekutambua pepo mchafu, kuanzia leo anza kuondoka, anza kuondoka kwenye mioyo yetu, achilia mioyo yetu. Kama kuchati tuchati kwa heshima, kama kuchati tuchati kwa mipaka. Wewe pepo mchafu unayepata nafasi kutawala maisha yetu kwa njia ya kuandika meseji mbalimbali, kwa njia ya kuandika meseji kwa njia ya WhatsApp, kwa njia ya kuandika meseji kwa njia ya Facebook, kwa njia ya kuchati, kuandika meseji kwa njia ya Twitter, kwa njia ya kuchati kwenye meseji kwa njia ya WhatsApp na kwa njia nyingine ya TikTok. Katika jina la Yesu Kristo nimekutambua pepo mchafu. Huna mamlaka sasa ya kututumikisha katika njia ya Instagram. Huna mamlaka ya pepo mchafu, mitandao yote ya kijamii. Pepo mchafu, huna mamlaka sasa ya kuendelea kukamata vijana wengi kuangamiza katika mambo ya uzinaa na usagaji na ushoga. Huna mamlaka ya pepo mchafu. Nimekutambua wewe, ndio malango yako unayotumia. Na yavunja hayo malango yako, na yavunja hayo malango yako, na yavunja hayo malango yako kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Toweka mara moja pepo la zinaa, toweka mara moja. Unaingia kwa njia ya mavazi, pepo wa zinaa, pepo la zinaa. Unaingia kwa njia ya pedi za kike, unaingia kwa njia ya pedi katika namna ya siku zao za mwezi. Pepo mchafu unapata nafasi kuingia katika namna moja au nyingine, katika namna ya kutaka kuharibu kizazi cha sasa. Ewe roho chafu ambaye unazuia tabia njema kwa wadada, kwa watoto wetu wa kike, pepo mchafu naja kinyume dhidi yako na kuteketeza katika jina la Yesu. Haribika na kuondoka, haribika na kuondoka, haribika na kuondoka kwa jina la Yesu. Toweka, achilia kizazi chetu, achilia uzao wetu, achilia uzao wetu. Pepo mchafu la zinaa, pepo mchafu la zinaa na kuaibisha kwa jina la Yesu. Ewe pepo mchafu unajipanga kuondoka na wababa, unajipanga kuondoka na wababa kwenye ndoa. Pepo mchafu ambaye huleti, unavunja mahusiano yetu kwenye ndoa. Pepo mchafu unaivunja ndoa zetu, unaleta hali ya udanganyifu ya kwamba wanawake wa nje ndio wazuri kuliko wa ndani. Wewe pepo mchafu ambaye umevamia ndoa zetu, naja kinyume kwa jina la Yesu na kujilia kwa jina Bwana majeshi na kuunguza roho mchafu, malkia wa uzinzi. Wewe malkia wa uzinzi, wewe pepo Yezebeli, wewe pepo Babeli, wewe pepo malkia wa Babeli, wewe pepo mchafu, wewe pepo mchafu katika ulimwengu wa roho, pepo mchafu unaitawala dunia, pepo mchafu wa uzinzi, kokote ulikofanya makao yako, unakuachilia roho chafu kwenye maisha yetu ya ndoa ili kuvuruga ndoa, kutengeneza fahamu zetu tuendelee kutoka nje ya ndoa. Pepo mchafu na kuunguza roho mchafu mwenye kutaka kutuangamiza kizazi cha sasa, roho mchafu anataka kuharibu nguvu za kiume katika namna ya kuposti picha chafu za uchi. Pepo mchafu unaishinikiza wadada waendelee kuposti picha chafu za kuonesha makalio. Pepo mchafu unaendelea kuharibu kizazi cha sasa na kujilia kwa jina la Bwana majeshi na kuunguza pepo mchafu na kuteketeza na kuunguza pepo mchafu unaleta mapambo kwa namna ya kuenda kushawishi zinaa, kwa ajili ya namna ya kwenda kushawishi zinaa. Pepo mchafu na kuunguza katika damu ya Yesu na kuteketeza mara moja. Ninakuangamiza, ninakuangamiza, ninakuangamiza ewe roho chafu ya zinaa, pepo mchafu. Wewe pepo mchafu unaleta udanganyifu ndani ya ndoa, unaleta udanganyifu, unaleta makwazo, unaleta makwazo yasiyoeleweka. Lengo wanandoa waweze kunyimana tendo la ndoa ili waweze kupata nafasi ya kutoka nje ya ndoa zao. Wewe pepo mchafu na kuunguza na kuteketeza kwa damu ya Yesu. Pepo mchafu wa zinaa, achilia ndoa zetu, achilia ndoa.
Ndoa zetu, achilia ndoa zetu, ninakuunguza katika jina la Yesu. Achilia ndoa ya yule mama, achilia ndoa ya yule baba, achilia ndoa ya yule dada. Ewe pepo mchafu, pepo mchafu, pepo mchafu la uzinzi, pepo mchafu wa uasherati, pepo mchafu wa uzinzi ambao unang'ang'ania moyo wa yule baba, umeshadanganya na kuona yule mama hafai. Shetani ibilisi ambaye umeharibu hata sehemu za kiume hazina nguvu. Shetani ibilisi unamdanganya yule mama ili aweze kwenda nje ya ndoa yake. Ewe pepo mchafu la uzinzi, wewe pepo mchafu na kuunguza, ewe roho chafu ya uzinzi ambayo umevunja nguvu za kiume kwa yule baba, lengo kumlazimisha huyu mama aweze kutoka nje ya ndoa, aweze kuleta uharibifu, aweze kuleta magonjwa, aweze kuleta mikataba ya mapepo ya majini mahaba. Ewe pepo mchafu, na kuunguza, na kuunguza kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe pepo mchafu wa uzinzi ambaye umevunja hisia kwa yule mama, mme wake amtambui, mme wake amsamini, kwa sababu yako wewe roho chafu ya uzinzi ambaye umeshaondoa hisia kwa yule mama, mme wake anamwona hafai. Wewe roho chafu ya uzinzi, na kuteketeza na kuunguza katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Waka moto sasa, pepo mchafu. Wewe pepo mchafu unaivamia ndoa, pepo mchafu unaivamia ndoa, unaleta mawazo ya kwamba mme wake hana nguvu za kiume, mme wake hana pesa ya kutosha, mme wake amekosa mvuto. Wewe pepo mchafu ambaye unamlazimisha mwanamke kutoka nje ya ndoa, ninakuunguza kwa damu ya Yesu. Pepo mchafu wa uzinzi unayetumia fedha na udanganyifu, unatumia fedha na kila namna ya mavazi, unatumia fedha na zawadi zingine kuhakikisha huyu mama anatoka nje ya ndoa, ninakuunguza wewe pepo mchafu wa uzinzi, pepo mchafu wa zinaa, na kuteketeza na kuunguza wewe roho chafu ya kaburini, wewe roho chafu ya kuzimu, nimekutamua wewe roho chafu ya uharibifu, ninakuunguza katika damu ya Yesu Kristo. Achilia hiyo ndoa ya mara moja, achilia hiyo ndoa ya baba huyo, achilia ndoa ya huyo mama kwa jina la Yesu. Wewe pepo mchafu ambaye unaingia ndani ya mwanaume na kumwona mwanamke hafai, pepo mchafu unaingia kwa mwanaume na kumwona mwanamke ana maumbile makubwa na kumwona mwanamke ana maumbile marefu. Wewe pepo mchafu ambaye umeingia kwa mwanaume na kumwona ili lengo muone mwanamke ya kwamba ni mwanamke mwenye maumbile ambayo hayampi furaha, hayampi amani. Wewe roho mchafu wa zinaa, nimekutambua kwa jina la Yesu. Ndio mbinu yako hiyo shetani ibilisi, ili kumlazimisha mwanaume atoke nje ya ndoa, ili kumlazimisha mwanaume atoke nje ya ndoa kwa sababu ya kuona maumbile ya mwanamke hayafai. Wewe pepo mchafu wa zinaa ambaye umevamia ndoa, ambaye umevamia ndoa, ambaye umevamia ndoa, kwa jina la Yesu Kristo naja kinyume dhidi yako na kujilia kwa jina la Bwana majeshi. Achilia ndoa zetu, achilia ndoa zetu na kuunguza kwa damu ya Yesu. Teketea na kuondoka, teketea na kuachilia hiyo ndoa. Ewe pepo unaishikilia ndoa, unavunja hisia kwa huyo baba, atambue mke wake hafai, amwone mke wake ni kitu takataka tu, asimsamini mke wake, akawathamini wanawake wa nje, lakini mke wake asimthamini. Wewe roho chafu ya uzinzi, wewe roho chafu ya uzinzi, na kuteketeza na kuunguza. Wewe roho chafu ya zinaa, na kuwasha moto usiku wa leo, teketea na kuondoka, teketea na kuondoka. Wewe roho chafu ya uzinzi, huna mamlaka, huna mamlaka ya kumharibu huyo baba, huna mamlaka ya kumpofusha macho huyo baba. Hata muone mke wake hafai, hata muone mke wake sio mzuri. Wakati alimuoa mwenyewe akimuona ni mzuri, wakati alimtongoza akiwa bado hajamuoa akimwona ni mzuri, lakini leo pepo mchafu wa uzinzi na uasherati unamuonesha huyo mwanaume ya kwamba mke wake hafai, na kujilia kwa jina la Bwana majeshi, na kuunguza, na kuunguza, na kuunguza. Ewe pepo la zinaa, ewe pepo la zinaa, unaleta uharibifu kwenye ndoa na kuteketeza kwa moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achilia ndoa ya huyo mama, achilia ndoa ya huyo baba, teketea na kuondoka katika jina kuu la Yesu Kristo. Ndoa zote zinakombolewa katika damu ya Yesu. Ndoa zote zinafunguliwa katika damu ya Yesu Kristo. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Amina. Basi ndoa zetu zimekombolewa katika jina la Yesu, lakini tuendelee kuomba kila siku, kwa sababu vita shetani halali. Wakati sisi tunalala, shetani yeye halali. Usiache kuomba, endelea kuomba kila kuitwapo leo, kukemea mamlaka zote za giza ambazo zinataka kuharibu ndoa. Shetani ashinde. Wakati mwingine wabinti wanazuiliwa wasiolewe, waendelee kufanya michezo michafu ili shetani aendelee kufurahishwa. Shetani hufurahishwa na matendo mabaya. Kama maandiko anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, lakini mwana wa Mungu alikuja kuzivunja kazi za shetani. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Uwe ni mtu ambaye wa kuomba, kukemea, kuvunja, kuharibu, kuteketeza, kuangamiza kwa jina la Yesu na damu ya Yesu. Shetani hana mamlaka. Ukisoma Ufunuo 12:11 anasema walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Kwa hiyo sisi tuliokoka tumekushinda wewe pepo la uzinzi, tumekushinda kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Amen. Tuwe na siku njema.